Nataka nikwambie kwamba nafsi iliyoshiba hukinai sega la asali, lakini bali nafsi yenye njaa hukiona kila kitu kichungu kuwa kitamu. Nikiwa na maana gani? Inawezekana kwenye maisha yako umekuwa ni mtu ambaye mpaka leo hujawahi kuridhika, kuamini, kukubalika ndani ya mahusiano. Umekuwa ni mtu ambaye unateswa, unanyanyaswa, unaendeshwa, unachukizwa kwa sababu ya kujiona wewe huna thamani, una njaa na ndoa, una njaa na mahusiano, una njaa na upendo wa dhati. Umekuwa ni mtu ambaye unavumilia maumivu, manyanyaso, mateso na unayaona ni kama kitu kitamu na una njaa ya kila kitu. Lakini maisha yako, nataka nikwambie kwamba ukitengeneza heshima, thamani na ukajiona ni mtu uliyeshiba, basi unaweza kukinai hata sega la asali. Nataka nikwambie kwamba matokeo ya njaa kwenye maisha yako au matokeo ya kushiba na kupata chochote kwenye maisha yako inatokana na nguvu yako mwenyewe ya kufanya maamuzi sahihi. Leo ukianza kujishusha, kukosa mwelekeo, kutotambua ile thamani yako, eti kwa sababu umemwona mtu umempenda na hauna chochote cha kufanya au hauna option kwenye maisha. Nataka nikwambie kwamba inawezekana ni kweli unakimbilia ndoa, ni kweli unakimbilia mapenzi, ni kweli unahitaji upendwe na wewe ujione kama ni mtu ambaye sasa upo kwenye mahusiano. Lakini ukitengeneza njaa kwenye maisha yako, nataka nikwambie hata vitu vichungu, vibaya, visivyofaa utaviona ni vitu vizuri vinavyofaa na ambavyo vitaharibu maisha yako. Lakini ukitengeneza, nataka nikwambie, ukitengeneza leo thamani yako, ukajiona ni mtu ambaye una kila kitu, ambaye hausumbuki na mpenzi, mahusiano wala kitu chochote kwenye maisha, nataka nikwambie kwamba utaweza kukinai hata sega la asali. Kuna mambo makubwa yatakuja, kuna vitu vikubwa vitakuja, kuna watu sahihi watakuja, hadi wewe mwenyewe ndo utaanza kuchagua. Nataka nikwambie kwamba haya ninayokuambia ni mambo ambayo yapo na yatatokea kwenye maisha yako. Siku yoyote ukianza kutengeneza njaa na uhitaji kwenye maisha, utakosa kila kitu na utakuwa mhitaji kila siku, na mwisho wa mwisho hata kitu kibaya kikija kwako, kwa sababu ya uhitaji utapata mpenzi ambaye sio sahihi. Kwa sababu ya uhitaji utapata mchumba asiye sahihi. Lakini leo nataka nikwambie, kama unahitaji mpenzi, mchumba, maisha, biashara, fedha kwenye maisha, tengeneza kama mtu ambaye una kila kitu, na hayo mambo mazuri yatakuandama na utafanikiwa kila mahali. Naitwa Johannes, nawapenda sana. See you on the next lesson.